Lakini at least nimewasalimia.
Jamani, tusikilizane.
Yeah,
Nitakutoa nje.
kiukweli siku kama ya leo imenionyesha jinsi gani watu wanampenda sana Mwijaku. Imenionyesha jinsi gani kwamba Mwijaku anaishi na watu vizuri, na hii ni part kidogo tu ya familia yake, na uhakika huu kwa sababu angesema aruhusu watu wote waje nyumbani kwake, asingetosha katika kasiri lako. Wewe unasemaje? So yeah, mimi nimekuwa mmoja wa watu ambao wamehudhuria. Imekuwa ni lazima nije kwa sababu namfahamu Mwijaku kabla hata hajawa mfanyakazi wangu. Mwijaku amekuwa ni mtu, sijui niseme vipi, ni mtu ambaye yuko black and white. Unaweza ukamuona kabisa Mwijaku kwamba ana furaha, akiwa hana furaha basi atakwambia bwana leo sijisikii vizuri. Lakini yeye amezaliwa kuwa na furaha tu, lakini pia kuwa sawa na kila mtu. Mimi ndivyo anavyonionyesha. Kiukweli amekuwa akinisupport from day one. Kuna vitu ananisingiziaga katika mitandao mingi sana kwamba amekula kibunda, amekula nini lakini ananifeel, anavyonifeel na mimi namfeel. Yaani naelewa kwamba Mwijaku anajisikiaje nikiwa naye karibu, na mimi pia nakuwa najielewa nikiwa na Mwijaku anajisikiaje akiwa karibu na mimi. Mambo yangu mengi, kazi zangu nyingi huwa ananisapoti na mimi basi namsapoti. Kuja hapa si kwa sababu eti ni mkurugenzi wa Crown Media ama mimi ndio bosi wake ama mimi ndio tunajuana sana, hapana. Utu wake ndio umenivuta hapa, na vile vile nije kuona anapoishi. Anapoishi ndugu yangu, mwanafamilia, mwana Crown Media. Hichi ndicho kilichonileta hapa, nione jinsi gani anaishi na watu. And I'm very sure nyinyi waandishi wa habari hapa mtaki tu content. Mmekuja lakini vile vile kuparticipate kwa sababu mnampenda Mwijaku. Hilo liko wazi kwa sababu mara nyingi sana naona mna content zake. Kiukweli mimi nawatakia kila la heri na familia yako ya beautiful family, beautiful wife, beautiful daughter. Mwenyezi Mungu awajalie amani, amani, furaha na upendo.
Amin, amin rabbil alamin.
Unapopata amani unaweza ukawa na, yani unaweza ukafanya vitu kwa kufocus. Kama hauna amani mambo hayaendi vizuri. Pia vile vile awajalie mwisho mwema, afya na uzima katika nyendo zenu, kazi zenu, safari zenu, mambo yenu, biashara zenu.
Amin rabbil alamin. Amin.
Hakuna kubwa ambalo mtu anaweza akamwombea mwenzie wakati wa ndoa, siku ya kuzaliwa na kufa, au vipi? Tunakuombea ndugu yangu, Mwenyezi Mungu atukutanishe tena na tena, utimize tena one plus nyingine.
Amin rabbil alamin. Amin rabbil alamin. Amin.
Inshallah. Na ndugu zangu wana Crown Family,
Pigeni kelele wana Crown.
Crown Media. Yeah, this is how we do. This is how we roll. This is how we live. Yeah. Surprise mlionipa na mimi sijafanya surprise. Nimekuja kwa ndugu yangu kwa sababu ni siku yake. Siku nyingine itakuwa siku ya Riyama mwanangu, siku nyingine itakuwa siku ya Planet, siku nyingine itakuwa ya Traveler. Tutahudhuria na tuweze kufika mlipo, tufurahi na nyinyi. Siku nyingine siku ya Rehema. Yeah, this is how we do.
Jicho la
So guys, thank you so much. DJ Chiku hapo watu burudani. Msikilize sana.
Wanatamani waimbie kidogo. Wanatamani waimbie kidogo.
kidogo
Wanatamani kidogo. Mke wa Mwijaku anasema anaipenda utu.
hata anaipenda sila njoo usikie utu wako. Njoo usikie utu, njoo njoo.
Hebu DJ Chiku simamisha kidogo. Mimi ningefikiri unataka kuja kuniona Mwijaku bwana.
Hapana. Mke wangu na mtoto wangu Asha.
Mwijaku.
Wadogo zangu, njoni, utu inaimbwa hapa, njoo. Njoo, mke wangu njoo. Mmekuwa mkinisumbua sana, halafu simama.
Dede in the house.
Asha.
In the building.
Asha. Simama hapo. Utu imbwe hapa live. Asha uko wapi?
Thank you, man. Ay.
Sogea karibu tusikie utu.
Ay. You're sweet like a pee mama. I can't fight it, can't get some.
Ah!
Like a baby. Hajafika.
Huyu hapa. Asha njoo, wimbo wako unaimbwa mdogo wangu.
Licha ya upole na uzuri, wewe umebarikiwa.
Put your hands in the air.
Sweet like a pee. I can't fight it, can't get some. 'Cause I'm in the danger zone. You know, this feeling that I'm feeling is too much. I see future, life with you so brighter. Nakupenda sana, you know that. Oh, sweetheart, life with you so sweeter. Nakupenda sana, you know that. Nakupenda sana, you know that. Hakuna kipya kwenye dunia. Oh my Lord. Na ndio maana tamaa zizuia. Oh my Lord. Ninatupa maelfu kwa mamia. Ila wewe pekee nimekuchagua. Na umebarikiwa. Wewe umebarikiwa. Licha ya upole na uzuri, wewe shemeji yangu umebarikiwa utu na utulivu.
Makofi kwa
Pigeni makofi jamani. Nimeimba kwa sababu napenda sana kuimba Mwijaku, lakini vile vile naipenda familia yako.
I know that. Thank you very much.
Happy birthday.
Thank you my boss.
Asante.
Thank you. Natamani kulia lakini sitaki. Siku yangu. Umeukuna moyo wangu rais bosi wangu. Wallahi hiki ulichokiandika leo ndani ya mihuri ya familia yangu, nitaendelea kuitumikia Crown, nitaendelea kuitumikia King Kiba kwa jasho langu lote mpaka la mwisho. Mungu atupe uhai mrefu. Mke wangu hapa ndio furaha yangu na riziki inapotoka. Riziki inatoka hapa, mtu akikunenea mazuri. Unajua kitu kimoja watu hawajajua, mtu akiwa mkubwa anatakiwa akunenee mazuri. Mmoja kati ya watu ambao umekuwa balozi mzuri kwangu, Bin Slum kaniwekea tairi za gari zote, ni kwa sababu yako wewe. Risa nakula mimi na familia yangu mwezi wa 3 hatujui kupika, ni kwa sababu wewe ukifika unaninenea mazuri. Lakini mwingine angesema achana naye yule, lakini umekuwa ukininenea mazuri. Leo Desemba hii, Januari, kuweka tairi 4 za gari 2, 4, 4, 8, 0, sitoi senti 5. Bin Slum alisema njoo, Ali aliye kuniambia wewe ni mtu mwema, njoo hapo ubadilishe tairi. Makofi kwa mfalme King Kiba. Bosi wangu, Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husda. Wanaosema mimi ni chawa wako, wacha waendelee kusema mimi ni chawa, hata kunguni waniite. Mungu anipe maisha marefu, lakini wewe akupe maisha marefu zaidi. Najua hata nikitangulia mbele ya haki, familia utaitazama hii. Mke wangu, zingatia ninachoongea. Kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa nimetangulia mbele ya haki, ukapata changamoto, familia ya kwanza kuikimbilia ya Salehe Kiba. Abdu Kiba kwa Abu Kiba kwa wapi? Yuko wapi? Mdogo wake alicho. Peleka salamu zangu kwenye familia. Lolote likinikuta juu ya ardhi, hii ni familia yenu. Ali, hii ni familia yako. Furaha yangu nitakapokuwa nimelala, basi kuona hawa wanaishi vizuri. Mpigeni makofi mfalme King Kiba, rais wa Crown. Mungu akubariki ndugu yangu. Nasikia raha sana ndugu zangu waandishi, ishini na watu vizuri. Nyinyi endeleeni kuniita chawa kunguni. Hizi ndio fadhila, hizi ndio fadhila.
Bosi, lolote watakaloniita kwako niko radhi waniite, na ninawahakikishia Mungu akinipa uhai mrefu nitafanya makubwa kwa sababu ya dad bosi wangu. Mpigeni makofi King Kiba. Nashukuru sana, nashukuru sana. Traveler, mtu wa maana kabisa ndugu yangu. Na wewe nitakutengenezea mazingira uokote kwa tajiri. Najua mbwembwe nyingi unataka kuokota, nitakuelekeza namna ya kuokota kwa hali, uokote hadharani. Ana njia yake, nitakufundisha. Sema hala.
Bana, ndugu zangu, nimshukuru sana Mwijaku, lakini